Wasaliti huwa hawakosi. Hata enzi za mitume wasaliti walikuwepo. Tutaendelea kuwaelimisha ili wajitambue kwamba tuko kwenye vita na vita ni vita. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana. Waheshimiwa wabunge nawashukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepewa hili jukumu sisi tulisimamie. Sasa hizi document sifahamu kama kuna kopi nyingine, lakini mimi nilitaka hizi ni wakabidhi vyombo vya ulinzi na usalama hapa hapa, ili nisikae nalo mimi hii ripoti. Mimi nitabaki na summary pamoja na Waziri Mkuu. Tutaendelea kufuatilia ili hawa wakaanze kufanya kazi. Tusikae tunacheza. Tumecheza mno kwa miaka 50. Ni nafuu wakuchukie, uonekane wewe sio mwanasiasa mzuri, unpopular, kwa sababu sikuja kutafuta mchumba, nimekuja kufanya kazi za Watanzania. Ili nikishaondoka waje wale wa kutafuta wachumba, lakini kwa kipindi changu mimi nataka iwe kazi, ili kurahisisha uzalendo wa Kitanzania na kulinda rasilimali za Watanzania ili nchi iendelee kuwa nzuri. Hicho ndicho mimi naomba. Kwa hiyo niwaombe mawaziri na viongozi wengine, makatibu wakuu, kafanyeni kazi. Wakalale nao nimpe wa PCB aliyekaa katikati, njoo nikukabidhi bwana.
Na mtazamaji wa TBC1, ni Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anamkabidhi mkurugenzi wa taasisi ya kupambana na rushwa nchini TAKUKURU ripoti hizo za kamati hizo mbili, ya kamati ya iliyoangazia biashara ya madini ya almasi pamoja na iliyoangazia biashara ya madini ya Tanzanite. TAKUKURU wakiwa kama ndio muhimili mkubwa wa kuangalia kama kuna namna yoyote ile pengine watendaji walihusika katika masuala mazima ya rushwa na kusababisha hasara ambayo imetajwa katika ripoti za kamati zote mbili. Na vyombo vingine vya ulinzi na usalama navyo vimeelezwa kwamba vina wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba vinasimamia na kulinda rasilimali za nchi. Kwa hiyo na kwa kuanzia ndo akaanzia na taasisi ya TAKUKURU ambayo inahusika na kuangazia swala zima la rushwa, wao kuwa wa kwanza kukabidhiwa ripoti hizo. Mtazamaji wa TBC1, wakati rais akihutubia taifa amesisitiza swala zima la uzalendo na ambao amesema kwamba uzalendo ni jukumu la Watanzania wote.
Sasa ndugu zangu, nimeamua niwakabidhi
Tuendelee kumsikiliza.